Hapa ndio jiko la kikapu ambayo nimelibuni na kuitengeneza kwa ajili ya kuhifadhia chakula kibaki na moto kwa lengo la kupunguza matumizi ya nishati hasa kuni au mkaa, kwani ukishapika chakula chako kikishapata joto unaweza ukakitoa kwenye mafiga na kukihifadhi katika kuweka katika kikapu hiki kama unavyoona. Unaweka chakula chako humu, kisha kimechemshwa kina joto na kufunika na mfuniko huu na kukiacha. Kikapu changu hiki kina uwezo wa kuhifadhi joto kwa zaidi ya masaa 6 hadi masaa 12 kwa joto nzuri sana. Utengenezaji wa kikapu hiki ni mwepesi kwa sababu natumia malighafi zinazopatikana. Kwanza natumia kikapu kama unavyoona. Malighafi hizi zinapatikana katika mazingira. Hiki ni kikapu mojawapo. Unaona kikapu kama hiki pia. Na tunachokifanya kwanza ni kwamba okay, tunapakia pamba au nguo zote za pamba au blanketi za pamba nzenze, kwa sababu ni teknolojia sanifu. Hata kutumia vitu vipya, tunatumia vitu vinavyopatikana kwenye mazingira. Kwa mfano kama una nguo nzee zimeshachanika chanika, unaweza kuzifua zikatumika kama insulation ya joto. Alafu baadaye tunaweka lining, nguo nyeusi. Hii rangi nyeusi katika hifadhi ya joto ni muhimu sana, kwa sababu rangi nyeusi inaaksi joto lisipotee na baki ndani. Na ukisha kumaliza, unatengeneza mfuniko wa kufunika. Huu ni mfuniko, mfano wa mfuniko. Unaona mfuniko ulivyo. Tumeweka kitambaa cha juu hapa kurembesha, ni kama urembo, lakini sana sana ninachohitaji ni pambe iliyomo ndani kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Kwa hiyo kisha maliza kuchemsha chakula chako, unaweka kwenye kikapu chako ambao unaweza kusema kwamba ni hotpot ya kienyeji, lakini mimi nasema kwamba ni hotpot sanifu, kwani hii unahifadhi chakula kwa gharama nafuu sana, unapunguza matumizi ya kuni, unapunguza matumizi ya mkaa, na kwa hiyo unahifadhi mazingira. Na tunapozungumzia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, hii teknolojia ambayo ni gharama nafuu sana sana sana.